You cannot do.
Pata uwezo kufanya vitu ambavyo hungeweza.
For the Bible says in the book of Daniel 22 and 28 that them that do know their God
Biblia inasema katika kitabu cha Danieli mlango wake wa pili mstari wa 24, wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa na nguvu, watafanya malipuko.
shall be strong and shall do exploits. We have been called of God to do exploits.
Tumeitwa na Mungu kufanya malipuko, malipuko kwa biashara, malipuko kwa huduma, malipuko kila mahali.
Exploits in business, exploits in ministry, exploits everywhere. We are a generation that has been called to do extraordinary things.
Sisi ni kizazi ambacho kimeitwa kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida.
We are ordinary people serving an extraordinary God.
Sisi ni watu wa kawaida tukimtumikia Mungu asiye wa kawaida,
And because we are serving an extraordinary God, we have the power to do extraordinary things.
na kwa sababu tunamtumikia Mungu asiye wa kawaida, tunazo nguvu kufanya mambo yasiyo ya kawaida, na ndiposa
And that is why we will not bow down to the pressures of the enemy.
hatutainamia kwa mambo ya shetani, hatutainamia kwa mahitaji ya kansa,
We will not bow down to the pressure of cancer. We will not bow down to the pressures of the wicked men.
hatutainamia hata tukifinyiliwa na wachawi, hata wakiinua kugombana, tutainuka zaidi, hata wakija tutainuka zaidi.
However much they rise, we rise higher. However much they come, we rise higher. For the Bible says, when the enemy will come in like a flood, the Spirit of God shall lift a standard for you.
Biblia inasema wakati adui atakuja kama gharika, Roho wa Bwana atatuinulia kiwango. Oh,
May the Spirit of God lift up a standard for somebody in this house.
wacha Roho wa Bwana akuinulie kiwango kwa moto mahali hapa, kiwango chako kiinuliwe leo, kiwango chako kiinuliwe leo,
May your standard be lifted today. May your standard be lifted today. I say, may your standard be lifted today.
kiwango chako kiinuliwe leo.
Somebody in this house is rising up.
Mtu mahali hapa anainuka, maana Biblia inasema ya kwamba wote wanaomngoja Bwana watapokea nguvu mpya, wataruka juu kama ndege, kama tai.
For the Bible says that them that wait upon the Lord shall receive a new power. They shall mount up on wings like eagles. Somebody is mounting up.
Mtu anaruka juu, mtu anainuka, kwa sababu nguvu zinamshukia, nguvu inakushukia.
Somebody is rising up because the power is coming on you. I say a power is coming on you. Yeah.
Ayayaya,
It is that power that picked me from grass,
ni nguvu hizo zilizonitoa kwenye nyasi, kwenye majivu,
from ashes. When I was a smoker,
wakati nilikuwa ni mvutaji, wakati nilikuwa mlevi, wakati nilikuwa napenda wanawake, wakati nilikuwa kwenye mavumbi, ni hizo nguvu zilizoniokota na zikanifanyia kazi na nikani, wakati nakuchukua, anakufanyia kazi, anakuumba, anakutengeneza mpaka uwe.
when I was a drunkard, when I was a womanizer, when I was in the dust, it is that power that picked me and worked on me. When he picks you, when he picks you, he works on you, he molds you, he portrays you until you become. You cannot make yourself.
Hauwezi jitengeneza, hata ukijaribu hauwezi jitengeneza mpaka kutengeneza.
However much you try, you cannot make yourself unless he makes you. A Bible college cannot make you.
Biblia inasema ni shule ya Biblia haiwezi kutengeneza.
I say a theological university cannot make you.
Nasema shule ya teolojia haiwezi kufanya.
I have seen men that graduated with degrees, but they are drunkards, they are womanizers.
Nimeona watu ambao walihitimu na madigrii, lakini ni walevi, ni wanapenda wanawake, wanahitaji
For you to become what God wants you to be, you are prepared by the power of the Holy Ghost.
unahitaji kuwa kile ambacho Mungu anataka. Unatengeneza kwa zile nguvu za Roho.
I say, may this power come upon you.
Nasema nguvu hizi zikushukie, zikushukie, nguvu zikushukie kwa jina la Yesu.
May this power come upon you. In the name of Jesus. Somebody shout yes.
Mtu apige kelele.
When this power came upon the disciples,
Wakati nguvu hizi zilishukia wanafunzi, wakisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, walikuwa kwenye nyumba moja
when you read in Acts number 2, they were in the same house, waiting upon the promise.
wakingoja juu ya ahadi ambayo Yesu aliwaahidi.
What Jesus promised them. They are there waiting.
Wako pale wanangoja,
They don't
Wahitaji uvumilivu, lazima uwe mvumilivu,
You must be patient. Have the power to wait.
kuwa na nguvu za kungoja.
They are there waiting.
Walikuwa pale wakingoja, hawajui atakuja lini, lakini alisema atakuja, na Biblia inasema na sasa ikafika siku ya Pentekoste, Roho wa Bwana asa anakuja.
We don't know when he will come. But he said he will come. And the Bible says, there came the day, the day of Pentecost. The Spirit of God is now coming. The Bible says he came like a rushing wind and it filled the house.
Biblia inasema alikuja kama upepo akajaza na watu hawa, watu wa kawaida wanakuja kwa watu wasio wa kawaida, watu wa kawaida sasa wanakuwa watu wa kiroho, watu mambo yamebadilika, watu mahubiri yao imebadilika, injili yao imebadilika, kila kitu kimebadilika
And these men, the ordinary men, are becoming extraordinary. The natural men are becoming supernatural. Their language has changed. Their preaching has changed. Their ministry has changed. Everything has changed because of the supernatural power has come on them.
kwa sababu ya nguvu za kiroho ambazo zimewashukia.
And in that same day, the same Peter who cut the disciples here, the same Peter who denied Jesus 3 times, the Bible says, after the power, the man is standing and is preaching the way he has never preached before.
Na kwa siku hiyo hiyo watu Petro ule ule ambaye alikata mtu sikio, Petro ule aliyemkana Yesu mara tatu, Biblia inasema baada ya nguvu sasa anasimama anahubiri vile hajawahi hubiri, anasimama na ujasiri, anasimama na nguvu na anasema kuhusu Yesu.
He is standing with boldness. He is standing in power and is talking about Jesus. And the same day, through the preaching, the Bible says 3,000 men gave their life to Jesus.
Na siku hiyo kupitia mahubiri, Biblia inasema watu 3,000 wakampa Yesu maisha.
You can imagine what you can do when the Spirit comes on you.
Waweza kufikiri kile unachoweza kufanya wakati Roho anakushukia, kupokea nguvu, unapokea nguvu ya kutoa unapokea nguvu kutoa wachawi, unapokea nguvu kufanya mambo yasiyo kawaida, unapokea nguvu ya kusema, unapokea nguvu wakati Roho amekushukia.
You will receive the power to cast out cancer. You will receive power to cast the witches. You will receive the power to do extraordinary. You will receive the power to succeed in life. You will receive power when the Holy Ghost has come on you. Somebody say yes.
Mtu aseme ye.
I desire to operate in this power.
Natamani tembea katika nguvu hizi, katika Roho wa Bwana.
May the Spirit of God be restored in the church.
Roho wa Bwana arejeshwe kanisani.
Ay, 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 ay.
Haya, Roho wa Bwana arejeshwe kanisani.
The Spirit of God be restored in the church. When the Spirit of God has been restored in the church, the sick will come.
Wakati Roho wa Bwana amerejeshwa kanisani, wagonjwa watakuja, watatoka wamepona.
They walk out healed. When the Spirit of God has come in the church, people will come to church and lives are transformed.
Wakati Roho wa Bwana amekuja kanisani, watu watakuja kanisani na maisha yabadilika.
When the Spirit of God come back in the church, people will not care about the time because there is no hunger in the presence of God.
Wakati Roho wa Bwana amekuja kanisani, watu hawatajali juu ya masaa, kwa sababu hakuna njaa katika uwepo wa Bwana.
There is no hunger.
Hakuna njaa, hakuna kuchoka katika uwepo wa Bwana, kwa sababu Roho ako kanisani.
There is no kuboeka in the presence of God because the Holy Spirit is in charge. The Holy Spirit has taken over.
Roho Mtakatifu amechukulia.
Can I see somebody?
Nione mtu,
Yes. Can I see somebody celebrating Jesus?
nione mtu akisherehekea Yesu, mtu apige kelele ya ndio.
Somebody shout yes. I desire to be a pastor to a church that has allowed the Holy Ghost to operate in the church.
Natamani kuwa mchungaji wa kanisa ambaye ameruhusu Roho kutembea kanisani.
No people that is hitting a table when people are praying and telling them imetosha.
Hakuna mtu wakati watu, hakuna mtu anapiga meza na kuambia imetosha.
People that can go deeper.
Mtu anaweza ingia kilindi, watu ambao anaweza tafuta kama kisio kawaida, watu ambao anaweza nena kwa lugha hiyo, sio kwa kwenda shule, sio ni shule ya ndimi.
People that can seek God like never before. People that can speak in unknown tongues. Not going to a school of tongues. Nowadays people are going to a school of tongues.
Siku hizi watu wanaenda kusomea ndimi.
You are told to say laba, shaka,
Unaambiwa sema laba shaka,
say river.
sema riba, kijikunja kidogo.
School of prophecy.
Shule ya manabii.
You are going to be taught how to prophesy.
Unaenda kufundishwa jinsi ya kutoa unabii.
May God have mercy upon this generation.
Mungu atuhurumie juu ya kizazi hiki.
This power you see, it doesn't come from man.
Hizi nguvu unaona asiji tu kutoka kwa mwanadamu.
This gospel we are preaching, It doesn't come from man.
Injili hii Tunayohubiri haitoki tu kwa mwanadamu, haitoki kwenye shule ya theolojia, lakini inatoka kwa Roho Mtakatifu, toka kwa Roho Mtakatifu.
It doesn't come from theological. It comes from the Holy Ghost. It comes from God. It is of revelation.
Kanisa la Bwana ni la ufunuo.
May you receive that power in the name of Jesus Christ.
Pokea hizo nguvu katika jina la Yesu, pokea hizo nguvu.
May you receive that power. You can desire to become, but you don't receive by desiring.
Waweza kutamani, hauwezi utaweza kutamani kupokea, lakini haupokei kwa kutamani.
It is only when He comes on you.
Ni wakati tu amekujilia.
You see this bottle?
Waweza kutazama hili chupa,
Let me do it practical.
wacha nifanye kwa kuonyesha.
I can only drink of what is inside this bottle.
Aha, naweza kunywa tu kila ambacho kiko ndani ya chupa hii.
I may desire ingekuwa chai jamani. I may
Ningetamani laiti ingekuwa chai.
desire ingekuwa kasoda jamani.
Ningetamani ya kwamba ingekuwa ni soda.
Ama kadelemonde jamani, mkulle kaba kambi.
Bwabo emo, bwabo emo.
Era ndi kuchake kukusia byewe kukuleka kadelemonde.
Haleluya.
Mukhola. Wengine nyinyi ndio mliharibu tu wahubiri.
Haleluya.
Mlikuwa tuna wahubiri wazuri, lakini njala nebo.
Mwalicha nabakamba balayi, lakini okhubalekha njala nebononia.
Bwana asifiwe. I may desire
Ningetamani
to have been a soda or something else.
ikuwe ni soda ama chai,
But it will not become a soda because I desired it to be.
lakini haibadiliki kuwa soda kwa sababu nilitamani.
It remains to be water.
Inabakia tu kuwa maji.
And because it's the water that is inside,
Na kwa sababu ni maji ndiyo yaliyoko hapo ndani, hiyo ndiyo nitakunywa.
that's what I will drink. What do I mean? You can only give what you have.
Namaanisha nini? Waweza tu kutoa kile ambacho uko nacho,
You can't give what you don't have.
huwezi toa kile ambacho huna.
That's why you need to be even very careful with the men of God you're following.
Ne hata hiyo ndiyo sababu wahitaji kuwa makini sana na wale wachungaji na watumishi wa Mungu unawafuata, kwa sababu wanakupatia tu kile ambacho wako nacho.
Because they only give you what they have. If the inside is dirty,
Kama ndani imeoza,
that's what they will give you.
hiyo ndiyo watakupea.
If inside the spirit that is in is of the enemy, that's what they impart in you.
Kama ndani mwao roho aliyeko ndani mwao ni ya adui, hiyo ndiyo wanaokuambukiza.
And I tell people here, and I'll not stop saying that. I tell people here, and I don't stop saying that.
Nawaambia watu hapa na kila mara huwa ninawaonya,
Before you follow me,
kabla hujanifuata,
ask God to show you who I am.
omba na uliza Mungu akuonyeshe mimi ni nani
Before you follow me.
kabla hujanifuata.
Huyu ana Mungu ama ni drama?
Huyu ana Mungu ama ni sarakasi tu?
Follow what you know.
Fuata kila ambacho unakijua.
Don't follow because you have seen the miracles.
Usifuate kwa sababu umeona tu miujiza,
Because the devil also performs miracles.
kwa sababu hata shetani anatenda miujiza,
The devil prophesies.
hata shetani anatoa unabii,
The devil casts out demons.
shetani anafukuza pepo.
Amen.
Amina.
Follow what you know.
Fuata kile unachokijua.
Is it the right spirit or a wrong spirit?
Je, ni roho aliye sawa ama ni roho asiye sawa?
I'm going to pray because of time.
Naenda kuomba kwa sababu ya muda.
Dakika saa ngapi wale watu wanasema? Tunataka kuondoka kwenda crusade. We are leaving for the crusade.
We want to go to
What's the time? What's the time?
Mas
To 2. Acha tuachie hapo. Tomorrow, if you will be here, I'm going to pray for the filling of the Holy Ghost. I don't care.
Kesho, kesho kama utakuwa hapa, nitaombea ujazo wa Roho Mtakatifu.
I don't care. I don't care. I don't care. Forget about drama.
Achana mambo ya miigizo.
I'm going to pray because it is the Holy Spirit that will equip you.
Naenda kuomba maana ni Roho Mtakatifu atakaye kupatia nguvu.
You see, The only thing you know is Swahili, English and Kinyore ama Kijaluo.
Unajua ile lugha ambayo unajua ni ya mama, Kiswahili, Kiingereza ama lugha nyingine ambayo umebuni.
But when he comes, he will give you a new language.
Lakini anapokuja atakupatia lugha mpya.
Forget ile uliiga mahali river, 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 and na wakati mwingine kwa maombi unasemanga river, river, river. Forget about the river, sign, sign, sign.
Wacha ile uliiga mahali shikaraba wa chapenso. Hiyo utaacha hiyo na utajua ingine.
You know, there are people who desire to speak in tongues, and because the Holy Spirit has not come on them,
Unajua kuna watu
so they end up saying anything.
Unajua kuna watu wanatamani
As long as it cannot be understood.
Bora tu haiwezi eleweka.
So you just touch anything that comes, you just mention some letters there.
Wewe unasema haieleweki, lakini wewe unasema tu.
When he comes on you, he give you a new language.
Anapokuja anakupatia
And let me give you the mystery of tongues.
na anakupatia siri ya ndimi.
Tongues is not an unknown language.
Ndimi sio lugha isiyoeleweka,
It is somebody's language that you have never met.
ni lugha ya mtu fulani ambaye hujawahi patana naye.
The Holy Spirit can come on you and enable you to start speaking in China. Chong ching cha.
Yeye Roho Mtakatifu anaweza kuja na akusaidie uongee hata Kichina vile amesema.
If I yourself talking in Chinese, you've never met a Chinese, you can't even read. And you can't repeat what you say.
Haujawahi patana na Mchina, lakini umekutana na unaongea na Kichina.
Tai chi, hu, tai hu. You start talking in Kamba. The Bible says the day of Pentecost, there were men from all nations that were gathered there. And they heard these men talking in their own languages. They could understand what was being spoken.
Biblia inasema kulikuwa na watu wa mataifa tofauti, kabila tofauti, walikuwa wamejikusanya pamoja, na wote wangesikia wakiongea katika lugha zao na wangeelewa kile kitu ambacho wanakisema.
It was not China, Rika, to, ko, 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 mama, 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 ka, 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 ka. It was not that. It was not that.
Haikuwa hiyo kata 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 shoka kata.
Poo. I heard another one saying, poo, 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 poo. Poo, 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 poo.
Nisikia mtu akisema hivi, ndio hiyo, ndio hiyo,
Kupupu tena jamani. Hadi kupupu. Kupupu mbwe.
kwa ibada na maombi tena
Hadi kupupu mbwe.
jigeni lugha.
Praise the name of the living God. Okay, I'm not mocking. I'm not mocking anybody.
Ninasema tu ya kwamba sichekelei mtu, sichekelei mtu ama sifanyi mzaha,
I'm not mocking anybody or any. I'm just trying to explain so that you understand.
lakini najaribu tu kuelezea ili uweze kuelewa.
When he finally rests on you, you find yourself flowing in another world.
Wakati atakapokushikia utajipata unaelea katika dunia nyingine.
Fear that lives in you evaporates.
Ule uoga ambao unaishi ndani mwako unapotea.
You find yourself, you no longer fear the things you used to fear.
Unajipata ya kwamba hauogopi tena mambo uliyokuwa unayaogopa.
You find yourself speaking things and they just happen.
Unajipata ya kwamba unasema tu mambo na yanatendeka.
You find yourself having the boldness even to proclaim.
Unapata ya kwamba umepokea ujasiri hata wa kutangaza.
There is no atom of fear. Why is no evangelism in church?
Kwa nini hakuna uinjilisti kanisani?
People are so fearful.
Watu wana hofu sana, uoga.
Tukitangaza tu hapa kutakuwa na door to door evangelism. Wakaloleka bantu. Ala ina mbole bwena bantu yo.
Nitaambia nini watu?
Pastor ngoya nebo. Kina kulola ne Jumapili.
Nimeshikwa na shughuli mchungaji, nitaonana siku ya Jumapili.
I want us to pray.
Nataka tuombe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Rise on your feet.
Simame kwa miguu yetu.
Tungekuwa hatuendi